Trends, like, share, subscribe. Thank you.
ZARI THE BOSS LADY amezidi kusisitiza na kuonekana kwamba yeye hapo bado watu wengi vimekuwa haviwahusu vitu ambavyo vimeweza kutokea katika familia yake, na kutaka watu waweze kukaa pembeni kuhusiana yeye na familia yake, lakini pia na matokeo ya mtoto wake Rafu ambaye amekuwa akizungumziwa vibaya sana, ambapo ZARI THE BOSS LADY inaonekana kabisa amechukia sana na ameamua kuwachamba sana wa TZ, lakini pia kila mtu ambaye amekuwa akizungumzia sana swala ambalo limekuwa likiendelea na kila mtu akimshutumu Zari kuhusiana na kutokuweza kulea, lakini pia mambo mengi sana, ambapo Juma Lokole bana tunaona hapa aliweza kuposti clip ambayo Zari alikuwa akiongea na hajaweka caption yoyote, bali aliweza kutagi Lay Maxi Cakes na hajaweza kusema chochote kile. Lakini shabiki mmoja baada ya kuona ile video pale ambayo Zari alikuwa anazungumza kuhusiana na vile ambavyo Zari anashauti na analalamika kutokana na Watanzania kuweza kumuingilia sana katika vitu vyake ama katika malezi yake, basi mtu huyu hapa aliweza kusema kwamba ndiyo sasa hapo wao wambea watakuwa wamepungukiwa nini badala ya kutafuta pesa ya kula na uduvya kazi umbea tu. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ZARI THE BOSS LADY amekuwa akikasirika sana, lakini pia mashabiki pia wamekuwa wakimuunga mkono kutokana na kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizingua na wakimuongelea ZARI THE BOSS LADY, hali ya kuwa Zari mwenyewe pia yuko busy na maisha yake. So kila mmoja bwana anazungumzia swala hili hapa kwamba ni swala negative kwa upande mmoja la mwingine, lakini tu vitu kama hivi hapa huwezi kushadidikia wala kuonekana ukiwa kifua mbele sana kuvifuatilia, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba everybody anakuaga na makosa, lakini pia kila mmoja angeweza kujichagulia maisha yake. Kwa hiyo sometimes ukiona vitu kama hivi hapa vimeweza kutokea, wewe unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusikitika au kuweza tu kufanya mambo yako tu kwenye nafsi yako, lakini sio kutoka katika social media na kuanza kuongelea maisha ya mtu. So kitu hicho hapo ndo Zari ambacho amekikataa na hataki kabisa kukiona. So ZARI THE BOSS LADY ni mtu ambaye ana maisha yake na maisha yake anakwenda swafi kabisa bin salimina, lakini pia mtoto wake Raphael ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kuaibisha sana kutokana na zile kauli, lakini kauli hizi hapa tumeona mwenyewe pia ameweza kukanusha na akionekana kabisa kwamba hana lolote lile analolijua wala hana kitu chochote kile cha msingi ambacho ameweza kusema, bali ni kuepukana tu na wale wanawake ambao wamekuwa wakimtongoza sana DM, lakini otherwise there is no anything ambapo Raphael ameweza kujitetea. Lakini Raphael ni mmoja kati ya watoto wakubwa kabisa wa ZARI THE BOSS LADY. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akiamini kabisa kwamba kama ZARI THE BOSS LADY angeweza kuzingua basi kingekuwa kitu kibaya sana kwa upande wake. Kweli ni pigo kubwa sana kwa ZARI THE BOSS LADY, lakini pia ZARI THE BOSS LADY anaonekana kuto kujali kabisa na kuonekana kabisa yeye anajiamini na tabia za mwanae na wala hakukuruki wala hatetereki kwa kitu chochote ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Raf, bali ameendelea kuwa strong. Lakini sasa pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sana kwamba hivi ukiona kama mtu yoyote wewe ama ukiona Rafu amekuwa labda vile mtu ambaye anajihusisha na jinsia moja, hivi wewe ukiona vitu kama hivyo hapo, wewe utakuwa umepungukiwa kitu gani au utakuwa umepata kitu gani baada ya kuona kabisa kwamba mtoto wa ZARI THE BOSS LADY amejihusisha katika jinsia moja? Na hapa Zari akimaanisha kwamba na akijaribu kuzungumzia kwamba unachotakiwa kujua tu katika maisha yako ni kufata vitu vyako, lakini pia kuonea huruma ama kuona huruma kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa mzazi wa mtu fulani, lakini si kushadadakia wala si kuongea vitu ambavyo havina msingi.
Zari ni kiboko sana ya Watanzania kutokana na vile ambavyo haogopi, kwa sababu Watanzania ni watu ambao hupenda sana kufuatilia maisha ya watu bila kujali maisha yao wao yanakwenda wapi. So kwa Zari the Boss Lady kitu hicho hapo kimekuwa tofauti sana. Zari angeweza kuongea chochote kile ambacho yeye angeona kabisa kisingekuwa sawa katika upande wake. So Zari kitu hicho hapo ameweza kukiwini sana kwa Tanzania, na Watanzania wengi wamekuwa wakishika adabu juu ya Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady kama wewe ungeamua kumtagi ama ungeamua kumtafuta, basi wewe ingekula kwako, kwa sababu angeweza kukujia huko huko ambako wewe unahisi kabisa yeye asingeweza kuja, bali angeweza kuja. So unaweza kuona ni jinsi gani Zari amekuwa na confidence enough na akijiamini katika maisha yake kwamba yeye kama yeye hakuna mtu yote wa kuweza kucontrol katika hii dunia, bali Mwenyezi Mungu pekee ndio ambaye anaweza akamfanya yeye akaendelea kuwa Zari the Boss Lady na wala si mtu mwingine. So unaweza kuona maajabu makubwa sana ya Zari, lakini pia kazi nyingi, lakini pia upendo mkubwa sana ambao yupo katika maisha yake. Watu wengi walishtushwa sana na kauli ile pale ya Zari the Boss Lady baada ya kusema kwamba hata angeamua kumwambia bosi wake Juma Lokole kwamba hamtaki Juma Lokole angeweza kuondolewa. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kiliweza kuibua maswali mengi sana na watu wakaona kabisa sehemu ambayo ameenda kufika Zari basi ameweza kugusa pabaya sana, na watu wengi wakaamini kabisa kitu ambacho kinaweza kuhappen basi kingeweza kutokea tu ni kichambo kikubwa sana kutoka kwa Juma Lokole. Lakini Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao kama vile hataki kabisa kutafuta ugomvi tena na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda Zari the Boss Lady na hataki tena utata wote kuhusiana na Zari the Boss Lady. So tunaweza kuona picha nyingi sana ambazo zikiendelea, lakini pia mambo mengi sana ambayo yakiendelea kati ya Juma Lokole lakini pia na maisha mengine. So sisi ni kuhakikisha tu kwamba tunazidi kuangalia kwamba kitu gani ambacho kitaendelea kuhappen kati ya sakata hili hapa ambalo linamkumba mtoto wa Zari the Boss Lady Raf kutokana na kitendo cha kujihusisha na jinsia moja. Unaweza kuona Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika matatizo makubwa sana kutokana na Wasafi TV kuweza kufungiwa, lakini pia tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kama vile anaendelea na harakati zake, lakini pia haitakiwi kuendelea kuhuzunika kutokana na kila kitu. Lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuguswa na tatizo hilo hapo, lakini akiogopa kumwataki Gigy Money moja kwa moja, bali amekuwa akiongea mafumbo kama hayo hapo, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba maneno ambayo amekuwa akiyatoa Diamond Platnumz moja kwa moja yamekuwa yakimhusu Gigy Money kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya katika show ile pale ya Wasafi, kuonekana kabisa kuvua nguo ama kukaa kuonyesha mongo yake, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana wazi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ingetakiwa vifanye na ndivyo hivyo lakini ni kumuabandon Gigy Money, lakini yeye anaonekana kabisa kuendelea kutoa misaada. Ndugu mtazamaji wetu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho una think na kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika ili mradi tu tuweze kwenda sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.